Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa na update hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimemkuta Harmonize. Ni muda mfupi tu, hapa ni exclusive na kuletea sasa hivi hapa hapa Drama TZ, kwa sababu hapa ndipo unapopata update ambazo ziko on time. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize bwana, tunafahamu kabisa ametoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Sandakalawe. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa sana, ilifika views takriban 643,000 ikiwa na siku mbili tu. Hiyo ni audio vision tokea itoke. Lakini sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize bwana, wimbo wake umekutana na misukosuko mingi, na hatimaye hili lilotokea leo ni swala zito na kubwa kweli kweli. Yani ni swala ambalo kiukweli unaweza kusema kwamba litakuwa limemnyong'onyeza Harmonize kwa namna moja au nyingine. Na hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili Harmonize anakutana na kitu kama hiki. Kwanza kabisa kuna ile situation ambayo ilikuwa ina happen kwa wasanii wengi sana hapo zamani, kama miezi kadhaa iliyopita, ni kwamba wasanii walikuwa kila wakiweka nyimbo zao kama vile Alikiba, Nandy, walikuwa kila wakipandisha ngoma zao YouTube zinashuka views. Yani unakuta ina views inaenda views mpaka 900,000, and then baada ya muda mfupi unakuta ina views 700,000. So hiki ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho kimemkuta Harmonize, lakini hiki ni cha kwanza na hiki tunaweza kusema kwamba ni tatizo dogo, lakini lilotokea sasa hivi ni zito zaidi. Nitakwambia mwishoni huko tutapozidi kuendelea kukupa hii update nzito ambayo imemkuta Harmonize. So kwa upande wa views ni kwamba nyimbo ya Harmonize kipindi ilivyokuwa na masaa 18 ilikuwa namba 11 on trending, na hii inazungumzia ngoma hii hapa ya Sandakalawe tokea itoke Audio Vision, ni kwamba ilikuwa ina masaa 18 ikawa na views 450,000. Alafu ilivyofikisha masaa 21 views wakashuka ghafla, ilikuwa bado namba 11 on trending, lakini views walishuka kutoka 450,000 mpaka 331,000. So hiko ni kitu ambacho kilishangaza sana watu wengi, na watu wakaanza kuzungumzia kwamba hivi vitu vinakuwa vinawatokea sana wasanii, na ni kwa muda mrefu kidogo, kwa takriban kama miezi kadhaa hivi kulikuwa hamna mambo kama haya kujitokeza huku YouTube. Kwa hiyo watu wakaanza kuzungumzia tena ili swala na kusema kwamba views wa Sandakalawe zimeanza kushushwa. Watu wanadaigi hivyo kwamba huwaga zinashushwa, lakini hili swala tayari watu walishalifafanua na kuelezea kwamba ni kwamba issue ambayo inatokea ni kwamba huwaga watu wanatazama ngoma kwa muda mrefu, au mtu anaweka ile ngoma inajirudia rudia, au anaangalia mtu mmoja anaangalia views, anaangalia takriban hata mara 1000 nyimbo hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba YouTube huwaga wanafanya zile analytics, wanafanya review za data kuhusiana na views, and then wanashusha. Kama mtu ameangalia mara 1000 mtu mmoja, basi wale views wale pale mwanzoni wanakuwa wanahesabika 1000, lakini baadaye wanashuka wanakuwa mmoja. So hicho ndio kitu ambacho kinafanya mambo kama hivi. Lakini watu huko Instagram ni kwamba hawakuelewa. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mkongwa Tavina amesema kwamba bwana, nyimbo ni mbovu, hakuna wa kuishusha views. 255 Isaac amesema kwamba bwana, wimbo wenyewe Sandakalawe kazigawa, labda tutajuaje? Huyu hapa anaitwa 7 Kiba amesema kwamba bwana atajua yeye mwenyewe. Kuna mtu hapa anaitwa Naima Juma 12177 amesema kwamba bwana, kama kawaida yetu WCB tunafanya yetu na mtatafuta kitu bali mtabwata tu, WCB oye. Huyu hapa mwingine anaitwa Tua Rashid amesema kwamba bwana, pimbi pimbi nini, tulieni, mbona za kingi zimeshushwa sana lakini mlikuwa hamsemi. Huyu hapa mwingine anaitwa Abedi Mbano amesema kwamba bwana, mbona zikipanda kwa kasi huwaga hauulizi, ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Kali Boss 9 amesema kwamba bwana, marehemu alikuwa anapenda kutumia maroboti sana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini sasa ukiachana hiyo issue ya views hapa wa mtu mzima Harmonize Konde Boy, ni kwamba pia vile vile ukiachana hiyo issue ya views kushuka, ni kwamba kitu ambacho kimetokea hivi sasa ni kwamba wimbo wa Sandakalawe bwana kule YouTube ni kwamba haupo. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba ngoma ya hii ni ngoma kama ya pili hivi. Ngoma ya kwanza kabisa ya mtu mzima Harmonize ambayo ilishawahi kupoteza, ilishawahi kushushwa YouTube kutokana na kwamba issue nzima ya issue ya hatimiliki. Kulikuwa kuna ile ngoma ambayo ilishawahi kushushwa kutoka kwa Harmonize. Ngoma ya Harmonize ilishushwa kutokana na kwamba walikuwa wanadai kwamba hatimiliki, yani kuna baadhi ya beat mule ndani au sauti ambazo zimesikika ambazo kiukweli zilikuwa zinashabihiana na beat za mtu mwingine ambazo tayari alishawahi kutumia hizo beat katika kazi zake. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa kama vile amesample beat. Hii ni ngoma ya Uno ambayo ilishushwa na Magix Enga kutoka Kenya, yule producer, lakini Baada ya ngoma hiyo bwana kushushwa huko YouTube, baada ya muda ni kwamba waliongea na wakasoti hiyo issue ikaisha na mambo yakawa safi kabisa. Basi moja kwa moja Harmonize akaachia ile ngoma ya Uno na akaendelea kufanya vizuri. Lakini sasa tukirudi kwa upande wa ngoma hii hapa nyingine ya Sandakalawe, ni kwamba imetushitusha watu wengi sana, kwa sababu hata sasa hivi hapa nilikuwa na review kule YouTube, moja kwa moja nikapita katika trending page pale nikakuta kwamba ngoma ya Harmonize haipo. Kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba ngoma ya Harmonize pale YouTube katika trending tab nakumbuka kabisa ilikuwa namba 6 on trending, lakini ghafla tu nikakuta haipo. So ni kwamba namba 1 ni nyimbo ya Burner, nyimbo inaitwa Burner Reloaded. Hii hapa ni ya Flavour kutoka Nigeria, akiwa na Fally Ipupa pamoja na Diamond Platnumz. Nyimbo ina siku 4 sasa hivi na milioni 2 views na 200,000. Na namba 2 ni nyimbo ya Diamond Platnumz, hii hapa ni Kamata audio lyrics video ambayo ina siku 3 sasa hivi na milioni 1 na 300,000. Namba 3 ni nyimbo ya Zuchu Nyumba Ndogo, hii hapa ni official dance video na yenyewe pia ina views la milioni 2 na 700,000 ikiwa na wiki moja. Namba 4 ni ngoma ya Ali Kiba featuring Rude Boy wa P Square, namzungumzia yule jamaa Paul wa P Square, ambao ngoma inakwenda kwa jina la Salute. Hapa ni official audio ikiwa na milioni 1 na 300,000 ikiwa na siku 4. Namba 5 ni nyimbo ya Ali Kiba, Abdu Kiba, Kituga, Tommy Flavour, ngoma inakwenda kwa jina la Ndombolo official music video. Namba 6 hapa ilikuwa ni ngoma ya Harmonize ambayo naizungumzia, si nyingine bali ni ngoma ya Sandakalawe ambayo ilikuwa ni kutoka kwake Harmonize, ambayo ilikuwa ni official audio ambayo kwa sasa hivi imetolewa. Ngoma ilikuwa ina views 643,000 ikiwa na siku 2, ikiwa na like takriban 27,000 na dislike 2,300, lakini ngoma haipo. Sasa sababu ya hii ngoma kutokuwepo ni kwamba kwa sababu ni hizi hapa. Ni kwamba hapo ukiplay ile video wameandika kwamba this video contains content from Empire who has blocked it in your country on copyright grounds. So ni kwamba hii ngoma bwana imeblokiwa hapa Tanzania, hauwezi ukaitazama kutokana na issue za hati miliki, na hii hapa ni kampuni moja kubwa tu ambayo inafahamika kwa jina la Empire ambayo ndio imeizuia ngoma hii. Kwa hiyo sasa hivi ngoma bwana ya Harmonize imekuwa claimed na imekuwa blocked kwa hapa Tanzania, huwezi ukaicheki. Sasa hatujajua kwamba Harmonize au management yake watasort vipi hii issue ili ngoma irudi hewani au kuna vitu watafanya, hatujajua. Lakini Harmonize ameshindwa mpaka sasa hivi hakuna uamuzi wowote ambao amefanya au hatua zozote zile kutokana na issue nzima ya kwamba alikuwa yuko kule Ikulu, na nitakuletea update hiyo pia katika next video kwamba Harmonize alikuwa Ikulu na sababu ilikuwa ni nini na alikuwa anafanya nini. Lakini kwa sasa hivi update ndio hiyo hapo ya moto kabisa nimekudondoshea kutoka hapa hapa Drama TZ. Weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hii issue ambayo inamuandama Harmonize, views kushuka, na hii hapa ni ngoma yake ya pili kutolewa YouTube kutokana na issue za copyright. Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.